Nyumbani mwanangu. Mama, nimekuletea maji haya unywe kidogo.
Mwanangu, hali zangu mbaya.
Najua mamangu, lakini kunywa kidogo mama upate nguvu. Kunywa kidogo. Pole mamangu, pole.
Sawa mwanangu.
Sasa mimi nakuandalia chakula. Sasa hivi nakuletea, sawa mama?
Usichelewe.
Ah, sawa.
Bwana Kipalasani.
Ndio, karibu Silo.
Habari ndugu yangu.
Safi hali.
Safi Safi.
Kazi za siku.
Mwaka wako tena huo. Ushapata.
Ndio, karibu Kisilo.
Naona upo katika mwenyewe mji wako hapa mwenyewe.
Bwana wewe. Nilikuwa nimeokota senti mbili tatu kwa nikawapa vijana watifue tifue hapa maandalizi ya kupanda kwa sababu mvua zinakaribia hizi.
Vizuri vizuri.
Ndio.
Sasa bwana Kipala. Ndio nikopo na kutafuta siku nyingi tu.
Kuna shida gani kunitafuta hivi?
Na jambo kidogo la heri limenileta kwako.
Kuna shida gani?
Heri kabisa.
Kuna shida gani?
Yani heri, yani usio na wasiwasi, heri kabisa.
Ndio, uweze hata uka dadavulia japo kidogo. Gani?
Bwana wewe, mimi nataka nilete barua ya posa ya mjomba wangu Kichuya.
Binti yangu mimi kashaposwa. Na kama unakuja kwangu kwa jambo hilo, hilo swala haliwezekani. Usipoteze muda wako. Siwezi kuchukua barua mara mbili mbili. Haiwezekani hilo swala.
Hivi bwana Kipalasani, hivi binti yako kwako wewe kuolea katika familia yako tu sisi, utajisikia vipi labda furaha yake iliyoje?
Yaani kama hauna la kuongea kwangu la maana, bora tu usije. Jua jambo hilo, sawa?
Bwana Kipala, ndio umefikia hatua hiyo kweli mimi na wewe?
Kama hauna la kuongea la maana au kama unakuja kwangu kwa jambo hilo, bora tu usije.
Kipala, huo unaleta mambo, yani hayo mambo ya kikoloni hayo bwana Kipala hayo. Sisi tushakuwa wote, mimi na wewe kwanza marafiki. Umeelewa hapo? Na binti yako wewe na mjomba wangu wamependana, na sisi wote mimi na wewe marafiki. Kwa nini hebu tuunganishe kwanza familia bwana? Mambo ya kikoloni hayo bwana Kipala. Vipi?
Yaani maamuzi yangu mzee, sio ukoloni. Acha mimi niende zangu bwana, kafanya mambo mengine bwana.
Bwana Kipala.
Ah, achana mimi bwana.
Bwana Kipala.
Wewe bwana usije nyumbani kwangu bwana. Hatari bwana. Wangu usije bwana.
Jamani.
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu. Karibu shoga.
Asante, vipi hali?
Salama za nyumbani.
Salama.
Karibu kae.
Haya, asante.
Mbona jua limekutwa vipi?
Naona kawaida, naona na katoto.
Mama yako ndio makuti hapo. Mimi na jua hapo na mimi nachukua makuti yangu naweka. Karibu.
Kwema lakini jamani.
Kwema, ndio ukalie tena shoga yangu. Mimi baba yenyewe hakitakaje hatuna weka mambo vijijini.
Naona na makuti makuti hapa.
Ndo kazi zetu za shamba tutafanyaje? Mambo ya kijijini ndo haya.
Haya, nashukuru, lakini nimekuja ndugu yangu na shida.
Haya, shida gani Makisula?
Kuhusu mwanangu Kisula.
Kafanyaje tena?
Hivi siku zote shoga yangu hujui kama Kisula anataka kuolewa?
Anaambia nani mwenye kutwa makuti, kutwa mihogo na kwako sijaja siku mbili hizi. Anaambia nani?
Sawa mama. Ila mimi nimekuja na ombi hili moja tu kutoka kwako.
Ombi gani?
Ombi langu bwana mama. Sio kama nakudharau na kutukana mama yangu, hapana. Ila nataka unisaidie Kisula.
Kufanyaje tena Makisula?
Hamna. Si unajua binti yangu sasa hivi kashakuwa mtu mkubwa eh?
Naelewa.
Nachotaka sasa hivi uje nyumbani uje mfunde funde, nataka nikukabidhi yule mwali wewe wako hapo.
We. Hey. Haya.
Nataka mwanangu uje unifundie. Afundike.
Si unanijua zangu.
Kwa nini nimekosea kuja?
Nikimweka mwali ujue namweka kweli. Sitombakisha. Namwanzia mwanzo mpaka mwisho.
We.
Yaani simbakishi yani haitoshi siku hiyo.
Kama nakuona.
Kama utaniona siku hiyo wala usinijue kando mimi.
Basi mama yangu ndio hilo nilikuja, nataka uje unifundie mwali wangu hata kama akienda kwa wakwe zake.
Kisula anaolewa.
Eh.
Shikilia hapo hapo mamangu.
Haya, kwanza niulize, sijui utanijibu vizuri.
Nini tena?
Anaolewa wapi kwanza?
Ah, ulisahau hapo sasa sijakwambia.
Eh?
Mwanangu safari hii nataka simuozeshi hapa.
We. Hutaki mwanao alime?
Ah.
Shogangu mwenyewe nishamzoea hapa, tunaenda makuti wote, tunalima wote, unaenda kumpeleka kasugue mguu.
Ah. Yaani hapa tunataka kufanya sasa hivi mwanangu nimbadilishie mazingira. Si unaona sasa wenyewe mama yake hapa tokea ninaolewa Mwalindani na babake mpaka leo nazeekea kijijini hapa.
Utanipozesha. Mama Kisula, Kisula kanchotea maji. Kisula tunakwenda makuti wote. Kisula tunakwenda hapa. Leo ndugu yangu unampeleka mjini.
Mama wewe una maneno mengi wala mimi naondoka.
Haya.
Ah.
Nikusindikize.
Hamna shida mamangu, endelea tu.
Nenda jua lishakuchwa na mwana watu analia huyu.
Aya, bwana hamna shida.
Nisalimie shogangu Kisula.
Mama utaja kumuona ndani katulia.
Nisalimie. Kama namuona Kisula.
Aya bwana.
Haya. Kisula. Naiomba hiyo siku ifike, siku hiyo nitafurahi.
Asia. Asia. Hebu njoo. Njoo na maji ya kunywa. Mdogo wangu wewe rafiki yangu. Katika maisha yako utapata taabu sana mdogo wangu.
Sababu ya
Jinsi ulivyo mvivu unavyokuona hivyo.
mimi nimechoka. Ulikuwa na kiu?
Kuna kiu sana.
Afula makuta nyumba kidogo.
Sasa kwenda nafanya shughuli gani?
Na mazao kapika.
Sawa, pika ukimaliza baadaye kuna kazi, kuna siku nataka nikutume mara moja uende, sawa? Kwa nenda kaendelea shughuli zako. Na kupika upike haraka haraka. Wewe unapika masaa kibao ndugu yangu. Wewe siku kuja kuolewa mimi ndo utanikumbuka. Kwamba kaka alikuwa anaongea sahihi. Nenda sasa subiri nini?
Haya.
Wewe unakuwa na ndugu rafiki yangu unakuwa na mambo mengi kishenzi yani. Kwa mwanaume wewe bwana ataka olewe kwa mume wake.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Mm. Tamu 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 tamu. Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa.
Ehe, je. Mbona kimya sana? Leo siku ya tatu, siku tatu sijakuona machoni mwangu. Shida nini mama?
Shida mama na baba wameniambia nisitoke ndani. Kwa kutokana mimi ni mchumba wa mtu.
Sasa usitoke kwa nini wakuzuie? Kwa nini wakuzuie usitoke? Shida ni nini?
Yaani hapa siendi kokote, wameniambia nisitoke ndani. Dukani anaenda baba, kisimani anaenda mama. Kwa hapa yenyewe nashindwa hata kutoka, na hapa nimetoroka tu, wametoka kwa sababu wote wameenda shamba, ndo nimetoroka nimekuja hapa.
Ina maana unataka kuniambia kwamba yaani hili swala leo la wewe kuolewa ndo kila kitu kimeshakaa sawa, maana mpaka mahali, barua, kila kitu kimetolewa, si ndio maana yake?
Ndio.
Kwa hiyo na wewe umekubali kabisa kuolewa nini ile?
Amna, mimi sijakubali.
Lakini mpenzi wangu, hata kama ndo siku tatu nakaa ndani, yani wewe unajua kabisa mimi siwezi bila wewe. Macho yangu hayafurahi bila kuiona sura yako, moyo wangu hauridhiki bila kukuona wewe. Siku tatu mpenzi wangu, kweli jamani?
Ndio kama hivi nimetoroka. Nimekuja kukuona. Lakini nashukuru kwa kuwa ni mzima. Usiwaze. Na nakuahidi kabisa kutoka moyoni kwangu nitakuwa bado nipo na wewe na nitajitahidi yani chochote kile. Ni mradi niwe nakuona.
Ah. Unajua inauma sana eh? Na mimi naona kabisa tunakoelekea penzi langu naenda kulipoteza.
Hamna. Siwezi nikakubali kwenda kuolewa sehemu nyingine. Kwa nachokuomba, naomba tu ninakuahidi kutoka moyoni kwangu nitafanya hilo swala juu chini ili niwe na wewe.
Basi sawa. Moyo wangu mimi ni mwepesi sana kukuelewa. Kwa hiyo sina kipingamizi juu ya hili. Ila jua nakupenda sana.
Sasa haina shida.
Uko ndani. Mwambie nasubiri eh? Nasema anakuja. Ah, haina shida. Mimi naenda. Haya poa. Wow. Poa.
Sema.
Kwema. Mbona kwa hivyo unichangamkie jamani?
Kawaida tu.
Kawaida nini jamani? Nakuja mpenzi wako hata kunichangamkia. Mbona uko hivyo lakini?
Kawaida tu.
Kawaida nini Kichuya? Yaani kukutana na wewe tu lazima unikunjie uso. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kwa hiyo
Kichuya, mimi nakupenda sana. Nakupenda mwenzi, basi nielewe.
wewe hakuna usichokielewa. Wewe unaelewa kila kitu na unajua kabisa kwamba wewe kwa na mimi haiwezekani.
Itawezekana. Yaani kwa njia itawezekana Kichuya. Siwezi kukubali mimi nikuache. Siwezi Kichuya, nielewe.
Nikuulize. Wewe utakuniambia mpaka kufikia umri huo wewe hauna mahusiano yako?
Sina.
Basi wewe kama una, mimi tayari nina mahusiano yangu.
Yaani ni mwanamke gani ambaye nakuzuzua wewe unikatae mimi? Yaani mimi jinsi nilivyo hivi. Kichuya kweli?
Ah.
Hapana. Nina kasoro gani mimi Kichuya?
Sijawahi kupata kuona mwanamke mng'ang'anizi kama wewe.
Nakupenda mwezio. Na basi nielewe mpenzi wangu.
Hebu tafadhali. Heshima fuate mkondo wako. Hauna mamlaka ya kugusa mwili, bado hujaruhusiwa.
Nitakuwa nayo.
Sasa naomba utambue kitu kimoja, sawa? Kaa ukijua sikupendi, sikuhitaji na haitokuja kutokea mimi kuwa na wewe.
Unajidanganya Kichuya, unajidanganya. Lazima nitakuwa na wewe. Sikubali na siwezi kukubali mimi kukuacha. Siwezi Kichuya, unaniumiza.
Wewe kaa ukijua hilo.
Kichuya, mimi nakupenda mwezio. Ni Yesu nielewe, nakupenda. Unajua unanitesa sana.
Oho. Sawa mama.
Kichuya, Kichuya, Kichuya,
Hebu niache tena mimi bwana.